Hii ni kesi tofauti. Gibril Kasali ana makosa yake, na kwa staili ambayo anataka kucheza Simba inaweza ikampa wakati mgumu sana. Simba wanacheza possession based. Sijui naelewa vizuri. Falsafa yao Simba ni possession based. Wana possess zaidi mpira na wakitaka kuunda mashambulizi yao wanaanzia from the back. Build up from the back. Yani unaanzia nyuma. Wanatengeneza mstari wa watu watatu. Ule mstari wa watu watatu, beki mmoja left sided na ndi center back anakaa kushoto na right sided center back anakaa wapi? Kulia. Alafu anayekuja kuingia katikati ni golikipa, ili sasa kupushi wale mawinga kusogea juu kwenye eneo la ushambuliaji, ku overlap, ili sasa shambulizi likitokea katikati mbele ya golikipa anakuwa ndio kiungo nani? Mkabaji. Na ndio maana unaona huwa wakati timu inafanya build up zinatengenezwa triangle, center back mmoja huku, center back mmoja hapa, hapa kiungo mkabaji, afu hapa golikipa. Kipa akianza anamwanzia huyu midfielder, sio kiungo. Sasa huyu kiungo anatakiwa afanye vitu viwili: ascan nafasi, aangalie wakati anapokea mpira, ageuke, anzishe mashambulizi kwenda mbele, ama apige back pass, kwa sababu golikipa atakuwa kashauangalia uwanja ili ajue wapi pa kuupeleka, apeleke kushoto ama apeleke kulia, ama apige mpira mrefu, sio vizuri, ambao unaweza kumfikia mtu kwenda kufanya nini, kushambulia. Sasa hili ni eneo ambalo Gibril Kasali footwork yake inamsaliti, tofauti na Pimpin Kamara ambaye footwork yake ni nzuri, lakini kwenye eneo lote kama golikipa kufanya saves, sio vizuri eh? Kufanya vile vitu muhimu, kuifanya timu kuwa na uhai, mimi sioni kama Gibril Kasali ana tatizo. Hana tatizo. Na hata goli alilofungwa leo na Khelfin Amduni, one of the best goal, unafungwa golikipa yeyote. Yaani goli zuri kabisa, kwa sababu bwana mdogo ule mpira aliupiga pasina matarajio ya watu kuanzia mabeki, na ndio maana mabeki hata wenyewe walishindwa kufanya block. Hata yeye golikipa hakujua. Afu angalia engo alompeleka yule bwana mdogo. Kule wanakutagia kuku, aliipiga ndizi, aliimenya namna ile. Wanakutagia kuku. Kwa hiyo kama Gibril Kasali angeruka ruka rukavyo, nafikiri kama asingeagana na nyonga kiuno kingekuwa chali cha mbuzi. Huo ndio uhalisia kaka.
Kuna wale wengine ambao nimeona baadhi ya mashabiki wanamkumbuka sasa Kamara. Vipi kwa upande wako performance yake pengine ya Kasari, lakini pia ukilinganisha na Kamara, kuna tofauti?
Hapana bwana. Kwani Kamara jamani, mashabiki wa Simba wanasahau, sijui ni vipi. Kamara huu si kawagharimu mechi kibao msimu uliopita. Mechi ya Coast unaikumbuka mechi ya Coast? Mechi ya Fountain Gate unaikumbuka mechi ya Fountain Gate? Unaikumbuka mechi ya Yanga anautemea mpira ulikuwa unatakiwa utoke anautemea ndani anafungwa, unakumbuka?
Nakumbuka vizuri.
Kafanya makosa mengi mno. Sio vizuri?
Mashabiki wanasahau.
Wanasahau. Tuzungumze mimi na kwa Gibril Kasali kafanya makosa mangapi mpaka hivi sasa ambayo unaweza kusema kwamba huyu kipa labda hafai kabisa. Kafanya makosa mangapi? Goli alilofungwa na Kasindi nakumbuka mechi ya Pamba Jiji ni goli ambalo unaweza, alikuwa ni James Mwashinga sijui kichwa namna hiyo. Ni goli ambalo unaweza ukafungwa na golikipa yote anaweza kafungwa. Goli alilofungwa leo na Khelfin Amdun, unafungwa golikipa yoyote. Mechi ya Azam FC of course nakubaliana na watu wengi kwamba footwork yake kiukweli sio nzuri, lakini inawezekana akawa na mapungufu kwenye footwork, lakini muangalie saves anazozifanya. Kuna muda anafanya saves nzuri kabisa za kuifanya Simba Sports Club kuendelea kuwa kwenye mchezo kama ilivyokuwa kwa Pimpin Kamara. Pimpin Kamara yes, ana footwork nzuri, lakini when it comes kwenye kufanya saves na makosa binafsi huwa sometimes anaigharimu Simba hata yeye. Ila ukiniuliza mimi, kwa sababu Simba falsafa yao ni possession based na wanapenda kufanya build up from the back. Si unaelewa vizuri? Kipa gani ambaye anawafaa? Mimi nitamchagua Pimpin Kamara.
Aweza tukasema ya kwamba Selemani Mwalimu kawaziba midomo baadhi ya mashabiki kwa maana walimlalamikia sana kwa performance ya leo.
No.
Watu wanapaswa kuelewa kitu kimoja. Suleiman Mwalimu hajawaziba midomo mashabiki wa Simba. Suleiman Mwalimu amefanya kazi yake ambayo ilipaswa kufanywa. Hawajawaziba midomo. Mashabiki wa Simba walikuwa na haki ya kumlalamikia Suleiman Mwalimu kama mshambuliaji wao kiongozi hivi sasa. Haiwezekani zinatengenezwa nafasi karibia hata 10, 15, hata goli moja wewe unashindwa kufunga. Lakini kama haitoshi pia, haiwezekani kwenye msimamo wa ligi, na hii ni kwa timu zote hizi kubwa hizi. Hizi kubwa hizi. Wajitathmini kwenye eneo la ushambuliaji, washambuliaji wao. Tumuondoe Depu au Radio Depu ambaye amekuja dirisha dogo. Si vizuri, eh? Ila washambuliaji wote wa hizi timu kubwa ambao walikuwepo tangia msimu unaanza wanapaswa kujitathmini, ikiwemo Suleiman Mwalimu, kwa sababu Fabrice Ngoi wa Ngoi wa Namungo ndio anaongoza kwa magoli akiwa na magoli 8. Amestack kwa muda mrefu bila kufunga goli lolote Fabrice Ngoi wa Ngoi. Unajua kaka muda mrefu bila kufunga goli. Unacheza klabu kama Simba, zinatengenezwa nafasi nyingi sana. Mechi 17 wana magoli 26, wewe una magoli 6. Haiwezi kuwa kawaida. Haiwezi kuwa kawaida. Kwa mashabiki wa Simba wakikulaumu wana haki. Yaani haiwezekani Fabrice Ngoi wa Ngoi ana magoli 8 ndio top scorer wa ligi. Anaweza kakata mechi 4 mpaka 5 afungi. Wewe unacheza Simba, wewe unacheza Yanga, wewe unacheza Azam, huna magoli 7 mpaka 8 au 15. Mpaka hivi sasa kwenye mechi 17 huna magoli 10. Kwenye mechi 16 huna magoli 10. Haiwezi kuwa upo chini ya performance ya kawaida kulingana na daraja la timu. Kwa hiyo mashabiki wa Simba walikuwa na haki, walikuwa na sababu za msingi za kumlaumu Suleiman Mwalimu. Hivi sasa yeye ndo kashushua zigo lile la miba baada ya Jonathan Sowah kupigwa benchi. Simulia vizuri? Na hizi tetesi za kwamba wameterminate mkataba wake. Simulia vizuri? Mshambuliaji kiongozi alikuwa ni Jonathan Sowah kwenye safu ya ushambuliaji ya Simba, na ndiyo alisajiliwa kwa sababu hiyo. Lakini tayari Jonathan Sowah kaishaingia kwenye mgogoro na viongozi. Kama kaingia kwenye mgogoro na viongozi, ina maana wewe sasa second choice ndio unapaswa kusimama pale ili kuchukua hiyo nafasi. Sasa wewe second choice unaonekana mzigo umekuelemea, lakini huyu mwingine ambaye anakufuatia backup yako na yeye ndio nani sasa? Baraka Mwangosi, na yeye huwezi kumtegemea kabisa. How Simba inaweza ikasurvive? Unataka mashabiki wafurahi kwa staili hiyo? Haiwezekani. Kwa hiyo mashabiki walikuwa na haki kumdai performance bora sana Suleiman Mwalimu, kwa sababu hiyo ni haki yao. Analipwa fedha nyingi, hata kama amekuja kwa mkopo, lakini kumbuka Simba walitoa hela. Lakini pili, Suleiman Mwalimu kama mzawa, taifa linamtegemea, watu wanataka waone performance nzuri zaidi. Sio vizuri. Tatu, ndo mshambuliaji kiongozi hivi sasa Simba. Sasa wasipokulaumu wewe mashabiki, wamlaumu nani? Magori, Mangungu wanacheza, Ahmed Ali, Rabium, Tobias au nani? Lazima kulaumu wewe Suleiman Mwalimu, mshambuliaji ambaye unasimama pale kwa ajili ya kuscore magoli. So walikuwa na haki ya kimsingi. Kwa hiyo leo hii kufunga magoli mawili Suleiman Mwalimu amefanya kazi yake. Sasa haipaswi kuishia leo, inapaswa kuwa consistency, yani muendelezo. Yani kuendelea zaidi hichi alichokifanya leo ili kuendelea kudhihirisha ubora wake na thamani yake ya kwamba ameletwa Simba si kwa kubahatisha. Ameletwa Simba kwa sababu ya uwezo aliyokuwa nao.